Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari ambayo imeweza kutolewa siku ya leo na klabu ya soka ya Geita Gold inayoshiriki ligi kuu soka Tanzania bara ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kutokea kwa mchezaji wao, ambapo Geita Gold siku ya leo wameweza kutoa taarifa kwa umma kuhusiana na kutekwa na kushambulia kwa mchezaji wao Godfrey Raphael maarufu kama Godfrey Mua, ambapo taarifa hii imeweza kutolewa katika mitandao ya kijamii ya klabu ya Geita Gold Football Club, ambapo Geita inatokea mkoani Geita na tunashuhudia kwa upande mwingine ni klabu ambayo inashiriki ligi kuu ya Tanzania. Sasa Geita Gold wameweza kutoa taarifa inayosema hivi: Taarifa kwa umma. Uongozi wa klabu ya soka ya Geita Gold tunalaani vikali tukio la kutekwa na kushambuliwa kwa mchezaji wetu Godfrey Raphael maarufu kama Godfrey Mua lililotokea usiku wa jana Februari 19, 2024. Godfrey alipatwa na madhira hayo ya kushambuliwa na watu asiowafahamu waliokuwa na vitu vyenye ncha kali na kumjeruhi sehemu mbalimbali za mwili kabla ya Wasamaria wema kumpa msaada. Hivyo Godfrey yupo hospitalini chini ya uangalizi maalum madaktari akipata matibabu ili kurejesha afua ya mwili wake. Aidha, jeshi la polisi tayari limechukua hatua, linaendelea na uchunguzi wa tukio hilo. Klabu inampa pole Godfrey kwa tukio hilo na inapinga vikali matukio namna hii ndani ya jamii yetu. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine mchezaji Godfrey Raphael maarufu kama Godfrey Mua, Mtanzania kabisa huyu, ameweza kushambuliwa siku ya jana na watu wasiojulikana na waliweza kumjeruhi na vitu vyenye ncha kali. Kwa hiyo hii si taarifa nzuri, ni taarifa mbaya kweli kweli. Kama Top 5 Media tunaendelea kukemea na kupinga vitendo vya uovu ambavyo vinafanywa na baadhi ya watu katika jamii zinazotuzunguka. Bwana, kama ni mdau wa michezo unaona nafasi na wewe kwenda eneo la comment na kutuambia kwa hiki ambacho kimeweza kujiri, wewe umeguswa vipi? Tuambie eneo la comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.